Wewe ndio bwana Mkwere?
Ndio dokta.
Una mke?
Ndio.
Una watoto wangapi?
Na watoto watatu.
Kwa maana hiyo umeoa na una mke.
Ndio. Ndio.
Unaishi wapi?
Naishi Kwembe.
Kwa maana hiyo wewe una familia, una watoto watatu, umeoa, si ndio maana yake?
Ndio.
Huu ni ugonjwa wa aibu. Shika. Shika. Siku nyingine usije kwangu na ugonjwa wa aibu kama huu. Unajua kabisa uko na ugonjwa, una kitu gani? Alafu unakuja kwangu mimi.
Lakini dokta, unajua kazi yako ni ya wito. Eh? Inatakiwa unipe matumaini mimi mgonjwa wako. Sasa unaponifokea namna hiyo unanipa matumaini gani?
Kwa hiyo unanifundisha kazi.
Hapana, sikufundishi kazi. Ila isipokuwa uwe na kauli kidogo ya kumpa matumaini mgonjwa.
Nimesemaje? Huu ugonjwa wako ni wa aibu. Siku nyingine ishia kule getini. Usije kwangu. Nenda bwana, nenda, nenda.
Ingekuwa madokta wote mko hivi, tusingepata tiba. Sawa dokta.
Lakini sijamtendea haki unajua. Huyu ni mgonjwa kama wagonjwa wengine. Mkwere, Mkwere.